Tafakari siku hii ya Jumapili itakuwa aje. Niliweza kupewa neno lililoko katika John 15. Linasema, ujumbe wetu wa siku ya leo unasema kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kuzaa matunda. Tusiwe watu tasa katika nyumba ya Bwana. Tuwe watu wa kuzaa matunda. Na matunda ni aina nyingi kama tunavyojua. Kuna matunda mema, matunda matamu na matunda makali. Lakini siku ya leo tunataka kujua hali ya tunaweza kuzaa matunda aje. Matunda yenye itaweza kumfurahisha Mungu wetu. Na ndiposa neno lake Bwana akaweza kutupa ama likaandikika katika John 15 kuanzia 1 mpaka 8. John 1 mpaka 8. Ndiposa tunapoendelea na safari, tulisema hatutaki kufanya kazi ya bure. Hatutaki kuacha kazi zetu na tunakuja mahala hapa hatupati faida ya kukua ati kila wakati lile neno tunalitendesha kazi, na ili tunatoka from this glory to the other, kwa sababu Mungu wetu anatutarajia tutoke kiwango hii tuenende kingine. Na tutaenda namna gani? Na njia ya kujua neno lake na kulisoma na kulitenda, na ili iweze kututoa mahala pale na kutuweka juu. Ni kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa progress. Bwana atukuzwe. Augaga we ti Ngai wa arĩa akuũ, ni Ngai wa arĩa me muoyo. Anasema ni Mungu walio hai, si Mungu waliokufa. Kwa sababu hivyo wale walio hai wana matunda wanatakiwa wakazae. Bwana atukuzwe. Na kwa hivyo neno hilo tutalisoma katika John 15 kuanzia 1. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nanyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyeuka. Watu ya kusanyika huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Muombe lolote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hili ni neno la Mungu. Linasema Yesu ndiyo mzabibu ya kweli. Bwana ndiyo mzabibu wa kweli. Na kwa hivyo tusipokaa katika mzabibu aliye ni Yesu Kristo, sisi tutakatwa na tutupwe. Ni kwa sababu yeyote asiye Kuwa ndani ya Yesu. Bwana atukuzwe. Yeyote hata kuwa ndani ya Yesu, yeyote hata kuwa amejishikamanisha na Yesu Kristo, aoshwe na damu ya Yesu, atakazwe, atende matendo ya Mungu, atende matendo mema yanayolingana na toba. Kwa hakika utakatwa na utatupwa. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo jambo ni gani? Ye inasema mimi ndiyo mzabibu wa kweli. Kwa hivyo pahali popote unaenda kujishikanisha, kama si pa Yesu, hiyo ingine sio nzuri. Kwa hivyo ni tukate kauli ya kushikamana na huyu Yesu, na ili tuweze kuzaa matunda. Anasema ya kwamba ati hakuna, huwezi ukazaa ukafanya jambo zuri usipokuwa ndani yake. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo yeye ndiyo hutuwezesha kuenda na mienendo inayofaa. Bwana apewe sifa. Huyu Yesu akiwa ndani yetu vijana, huyu Yesu akiwa ndani yetu wa mama na hata wazee, atatuwezesha kufanya yale mambo hatuwezi ama yametulemea. Kwa hivyo jambo ni lipi? Ni kumuhusisha Yesu ndani ya maisha yetu. Jambo lolote tuone ya kwamba yote tunafanya kulingana na vile Mungu wetu anasema. Tukiambiwa tusitukanane, tusifanye hivi, tusifanye hivi, tunaona ya kwamba yale mambo tunazingatia kuyafanya, na ili tuweze kukaa katika mzabibu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tukikaa nje, tusipojishikamanisha na huyu Yesu, neno la Mungu linasema tutakatwa. Kama vile mti unakuwa na matawi, ukikatwa si unakauka, na tena unaweza chomwa, na kuchomeka kwake unachomeka within no time, inakuwa imeisha. Nani anataka kuisha? Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna hata mmoja. Tuko mahala hapa kwa sababu tunataka siku moja tukaonekana huko mbinguni. Na kwa hivyo, kwa sababu ya hii safari, tutaona ya kwamba tutaacha yote ili tushikamane na huyu Yesu. Tutaacha mambo yote na ili tuweze kujishikanisha na mzabibu, na ili tuweze kufuata Yesu wetu, na tutakuwa washindi. Tusipofanya hivyo, tumeambiwa ni nini itakaotutendea. Tutakatwa na ikauke, tukauke na tuchomwe. Bwana atukuzwe. Hatuko hapa ili tuchomwe, hatuko hapa ili tukauke. Tuko hapa tunaposikia neno la Mungu tunaendelea kulitendesha kazi. Tunasikia ya kwamba ndani ya moyo wako wewe mwenyewe unakata kauli, unasema kwa hakika niliamua nitampendeza huyu Mungu. Kwa hivyo hata kama nikitukanwa, sitatukana mwenzangu. Hata kama nitatendewa namna gani, hata kama nitadharauliwa, sitajilipishia. Kwa hivyo tutaona ya kwamba tumeshikamana na huu mzabibu, na ili tuweze kuendelea vizuri, na ili tusikatwe. Neno la Mungu linazidi kusema hapo mstari hata wa saba, wa nane, inasema ya kwamba ati tunapofanya hivyo, tunapokaa ndani ya Yesu, ati hata Mungu wetu huwa anafurahi. Anajua ya kwamba tunaonekana sasa sisi ni wanafunzi wake. Bwana atukuzwe. Hivyo ni kusema nini? Tunapokuwa nje tunafanya mambo yasiyofaa, ni kusema ya kwamba sisi hatuonekani tukiwa wanafunzi wa Yesu, wa Mungu. Hatuonekani tukiwa wanafunzi. Tarajio lake Mungu ndani yetu haipatikani. Na kwa hivyo tunatakiwa aje tujishikamanishe na huyu Yesu, kwa sababu anasema sisi bila Yesu hatuwezi fanya jambo lolote. Kwa hivyo tukiwa na nguvu zetu na hekima zetu hazitatusaidia kutenda mapenzi yake Mungu. Lakini tukiwa na Yesu, tukijishikamanisha na yeye, kama tunavyosema tumeokoka, tumeoshwa na damu ya Yesu, tujishikamanishe na huyu Yesu, Sisi tutaweza tenda mambo makuu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu anasema akiwa ndani yetu, hata tutasema mlima ukasonga na ukasonga. Ni namna gani? Ni kama vile wadada wetu walikuja siku ya Jumanne na wakawa fasting, wakaomba mambo haya na haya, na hata wakaombea mambo ya kanisa, ule mjengo. Na tunajua ya kwamba katika yale maombi, kwa sababu Yesu yu ndani yenu, milima inaanza kusonga. Na ni nini? Kutakuwa tambarare. Yale mambo yamekuwa mlima kwetu ni kwa sababu Yesu amehusishwa. Bwana apewe sifa. Na amehusishwa na hata na njia ya kwenda gharama, kama vile tunasema kila Tuesday ni wakati wa fasting. Hiyo jambo tu kufanya tujishikamanishe na huyu Yesu, anaenda kutenda mambo makuu kwa maisha yetu, kwa watoto wetu, kwa biashara zetu, kwa sababu tutajishikamanisha na huu mzabibu wa kweli. Bwana apewe sifa. Ni vyema kama ukiambiwa njia ni hii, upite njia hii ingine, si utaenda kukuliwa na siba, si utaenda kuona shida hapo, na umeambiwa njia nzuri ni hii. Nasi siku ya leo tumehakikishiwa njia ile nzuri kabisa ni kuwa Yesu ndiyo mzabibu wa kweli. Tukitafuta mizabibu zingine, tujue ni Yesu tu aliye mzabibu wa kweli, na tushikamane na huyo mzabibu ili tuweze KUZAA matunda mazuri. Tusikie kwa hakika ndani ya mioyo yetu tutakata kauli ya kujishikamanisha na huu mzabibu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu bila yeye sisi hatutaweza. Hata anasema mwenyewe katika verse 5, anasema ya kwamba bila yeye hatutaweza. Kwa hivyo bidii zetu tunazozifanya ama tunazofikiria sana, hekima zetu hizo, hakuna kitu itatufanyia, hatutaweza enda mbali. Hivyo ni kuonyeshana hivyo. Ndiposa anasema bila yeye sisi hatutaweza, bila Yesu hatutaweza. Kwa nini tusimuhusishe? Kwa nini tusimpende? Kwa nini tusitembee na yeye usiku hata mchana? Tutembee na huyu Yesu, tutembee na huyu Mungu anayesema yeye ndiyo mzabibu wa kweli, anayesema yeye ndiye njia ya uzima, na ili aweze kutusaidia, kwa sababu anajua hakika mili yetu ni midhaifu, na ndiposa anasema sisi bila yeye hatutaweza. Kanisa bila Yesu halitaweza. Ni kwa sababu ndiye mzabibu wa kweli na Baba yetu ndiye mkulima. Bwana apewe sifa. Baba yetu ndiye mkulima. Na kwa hivyo tunapokuwa tunajishikamanisha na huu mzabibu, naye Baba yetu anapotutazama hivi anasema watoto wangu wanahitaji nini? Saizi tunaomba mambo mengi ili Mungu atutimizie. Hatutaki kwenda mwaka unaopita kama hatuyuko mahala panapostahili kikanisa. Chumba letu tunataka kuhama mahala hapa. Ni nani tutahama na yeye na imani? Hebu tuinue mkono tuhakikishie shetani ati ya kwamba sisi tunahama na tunaenda pahali petu, kanisa kubwa. Hatutaki kujua itajengwa aje, lakini what we know ati Mungu wetu ni mzabibu, Yesu ni mzabibu wa kweli na Baba yetu ndiye mkulima. Na kwa hivyo anasema katika hiyo verse 2 anasema ya kwamba ni kwa sababu tukikaa ndani ya mzabibu chochote tutakachoomba, Bwana apewe sifa. Chochote tutakachoomba tutapewa, tutatendewa. Hiyo ni mstari wa 7. Ati chochote tutakapokaa katika mzabibu, tutakaokaa ndani ya Yesu, chochote tunachoomba. Hakusema vitu fulani, hakusema kama kanisa hapana, inahitaji mabati 10, hiyo hapana. Kama ni school fees kama hiyo ya secondary hapana. Hakusema kama ni ploti unahitaji hapana. Alisema kila kitu, chochote. Kwa hivyo dada yangu na ndugu yangu, hebu tuone ya kwamba tumeshikamana na huyu Yesu, na tuwe wa ushirika umoja, na tuwe na imani moja kama kanisa.
Na ili tunapoomba ombi lolote tunalolifanya hapa na njia ya imani, tujue ya kwamba ni neno limetuambia, tukiweka imani yetu kwa Yesu, tukifanya Yesu kuwa mzabibu wetu, kwa hakika tunapoomba, kama ni hizo mabati, kama ni hiyo misumari, kama ni nini tu, milango na madirisha, tunapoomba tunajua kwa hakika, kwa sababu wamesema ati tunapokaa ndani yake naye akae ndani yetu, chochote tunachoomba ataweza kutupa. Bwana apewe sifa. Tusitie shaka. Kama ni school fees, umekuja hapa ukiwa na hitaji, ama jambo lolote, hata uponyaji ni wa upande wetu. Mambo yote tunayohitaji, kazi, biashara tunazohitaji, bora tu tukae ndani yake, mradi tu tukae ndani yake, tukae ndani yake naye akae ndani yetu. Na itafanyika aje? Ni kwa sababu tutafungua mioyo yetu na tumkaribishe Yesu ndani ya moyo yetu. Bwana apewe sifa. Tumkaribishe Yesu ndani ya mioyo yetu, na ili tuweze kuzaa matunda mazuri itakayolingana na toba, na ili iweze kumfurahisha Mungu wetu, kwa sababu anasema sisi hatuwezi zaa matunda mazuri tusipokuwa ndani yake. Bwana apewe sifa. Tutashughulika mambo bure, tutafanya kazi ngumu bure kama hatutakuwa ndani yake. Mambo yatatulemea, mambo yatakuwa magumu kwetu, lakini tutakapokaa ndani yake, tutakapojishikanisha na mzabibu, tutakaopea Yesu nafasi, damu ya Yesu iliyotuosha tuifanye ya maana na ya busara maishani mwetu, tuiheshimu, tuseme damu ya mwana kondoo iliyomwagika juu ya dhambi zetu. Kwa hakika tutaishi katika mzabibu, tutaacha yote, tutaenda gharama ili tuweze kukaa katika mzabibu. Na ili vile anasema katika verse 5 ati ya kwamba verse 5 inasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Bwana asifiwe. Nasikia ule ako ndani yake anaweza zaa matunda mengi, si kidogo. Tukikaa ndani ya Yesu tutazaa matunda mazuri, na haya matunda yatamfurahisha Mungu wetu, na atakapofurahi tujue ya kwamba mambo yetu yako kibinafsi, yako kanisa, yote yatatendewa na njia nzuri. Utapanuliwa mipaka, mambo yatakuwa mazuri, school fees utapata, matamanio ya moyo wako, kama ni ugonjwa kuna uponyaji. Kwa hivyo hutakuwa na shida tena, kwa sababu utakuwa ndani ya mzabibu. Utajishikanisha na huyu mzabibu wa kweli, na Baba yetu ndiye mkulima. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika mambo yote, hebu tutumainie huyu Mungu. Mambo yetu yote inasema tukae ndani ya Yesu ili na yeye akae ndani yetu. Inasema aje? Ni kuonyeshana sisi na Yesu, kama mwimbaji alivyosema, Yesu ni rafiki, na acha akuwe rafiki wa ukweli, lakini acha akuwe rafiki wakati wowote. Muhusishe jambo dogo kubwa, hata ile unaona hii kama unaweza, muhusishe tu. Ni kwa sababu anasema bila yeye sisi hatutaweza kufanya jambo lolote. Bwana apewe sifa. Tunahakikishiwa tumepewa msaidizi. In another way, tumepewa mtu wa kutusaidia. Ni kwa sababu sisi hatutaweza. Tumepewa Yesu awe pamoja nasi kila wakati. Sisi tu ndio tutasema simuhitaji. Ukisema huhitaji Yesu, ujipeleke, sasa mambo yako itakuwa na shida. Kwa hivyo tuone ya kwamba kwa sababu tumepewa Yesu kama rafiki wetu wa karibu, atembee na sisi, ndiposa anasema mkikaa ndani yangu nanyi mkae ndani yangu. Bwana apewe sifa. Tutajifunza kukaa ndani yake, na ili chochote tutakachoomba tuweze kupewa, na ili tuweze kuzaa sana. Anasema hivyo, tunapokaa ndani yake mazao yetu yatakuwa mengi. Bwana atukuzwe. Ni kwa sababu akikaa ndani yetu tutaweza kuzaa matunda mazuri. Kama saa hizi ndio tunaanza mambo yetu ya kanisa, tuone ya kwamba tunaombea ibada ya kila siku, fellowship, tunafanya maombi siku hiyo ya Tuesday ya fasting. Popote ulipo ukikaa, hata kama hukufika kwa kanisa, sikia ya kwamba uliombea kanisa, uliombea wazee, uliombea wamama, uliombea vijana na hata watoto wachanga. Kwa maombi yako usiache hiyo mambo, kwa sababu Yesu atakusaidia. Ukikaa ndani yake atakusaidia kuzaa matunda mengi. Bwana asifiwe. Moja ya hayo ni maombi. Mambo hayo mengine ni kutenda wema. Bwana apewe sifa. Ni kuwa na matendo mazuri hata kwa majirani wetu, ndiposa tusiaibishe huyu Yesu aliye mzabibu wa kweli. Ni kwa sababu tutazaa matunda mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakapokuwa tukiendelea, tunaona ya kwamba sisi wenyewe tutakata kauli. Bwana apewe sifa. Tukate kauli kakuwa ndani yake Yesu, ili tumpe nafasi ndani ya maisha yetu. Na tumeona ya kwamba kutoka leo hatutaacha Yesu nyuma. Mambo yetu yote tutamuhusisha huyu Mungu, na ili tuweze kuendanisha pamoja na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu bila Yesu, neno lake limesema hatutazaa matunda, hatutaweza fanya jambo lolote bila yeye. Ni kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Neno lingine liko katika Galatia 6. Galatia 6 mstari wa 7. Neno zuri sana. Tuone vile tunaendanisha na huyu Mungu wetu. Vile Mungu wetu anaendelea kutushauri. Vile Mungu anaendelea kutunenea. Na anasema ya kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa kila apandacho, kwa kuwa kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye kuwa kwa mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu. Lakini yeye apandaye katika roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Haleluya. Si mnasikia Mungu? Mungu hadanganyiki. Sisi wenyewe tunaweza danganyana, lakini hatutawahi danganya Mungu. Na ndiposa anasema kile kitu yeyote anachopanda, Bwana apewe sifa, ndicho atakachovuna. Yeye apandao kwa mwili. Mwili ni kusema uliacha Yesu ujipeleke wewe mwenyewe, utavuna katika mwili. Ni kusema mambo mabaya. Anayopanda katika roho, Bwana apewe sifa. Na ni sisi kanisa, na ni sisi wadada, na ni sisi wadugu, ni sisi vijana. Sasa sisi ni watu wa kupanda katika roho, na katika roho tutavuna. Bwana apewe sifa. Katika roho tutavuna mambo mazuri. Na ndiposa neno la Mungu linasema yeye hadanganyiki. Na kusema hivyo ni kusema kila mtu atajichunga yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu atakaye kuona ni Mungu peke yake. Mwanadamu hataweza, awe na jina gani, la archbishop, la whatever, lakini Yesu Mungu anakuona. Na ndiposa anasema, anatuambia yeye tu hadanganyiki. Hakuna anayeweza kumdanganya Mungu.
Kwa hivyo tukazane kupanda katika matendo mema, tupande mambo ya uhai ya Roho Mtakatifu, tupande tukae katika mzabibu. Bwana atukuzwe. Ni kusema yeye anatuona tunapotoka katika mzabibu, anakutazama na bado anakugoja kwa sababu ya huruma zake. Baba yetu hatutupi. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio jambo zuri tu na Mungu wetu. Bado anatugoja, anatunong'onezea, anatuambia mtoto wangu njoo hapa. Hata kama utakuwa umekanyanga step moja ukatoka tu ama kutoka tu kidogo kwa mzabibu, Bwana anakugoja. Bwana apewe sifa. Anakugoja ukarudi katika mzabibu na ili uweze kuzaa matunda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi wote kama kanisa tutaona ya kwamba kwa sababu huyu Mungu hadanganyiki, kwa sababu hatutawahi danganya huyu Mungu. Yoyote tunapofanya kwa giza, kwa nuru, hatutawahi kumdanganya. Na kwa hivyo anasema chochote upandacho ndicho utakachovuna. Bwana apewe sifa. Tutamani kupanda mambo mazuri, na ili wakati wa mavuno tuweze kufurahia. Tunapopanda kuja nyumba ya Mungu, kwa hakika sisi wote sasa siku ya leo tunaondoka na baraka. Utauliza ni baraka gani? Zingine hujaguza, lakini tayari kuingia katika hiyo nyumba ya Mungu. Hebu jihesabu mtu ako na baraka. Kesho utaamuka na kesho ingine. Ni kwa sababu tayari umebeba baraka. Utapewa afya ni kwa sababu ya hizi baraka. Neema ya hizi baraka zitakupeleka mbali. Bwana apewe sifa. Pengine ungekutana na adui, na kwa sababu ya baraka hizi utabeba hapa siku ya leo, ya uamuzi wa kuja katika nyumba ya Bwana, Mr. Mbugua, kukata kauli ya kuachana na vijana wale wengine, wazee wa rika yako, ukakuja ili uweze kupiga keyboard kanisani na hukuchelewa. Hiyo neema, baraka hizo na neema hizo zitakufanya njia zako zikafunguka. Siku nyingine utauliza huyu ni nani? Kama vile mwimbaji aliimba, utaulizwa wewe ni nani? Sioni kama ni wewe, lakini kwa sababu utakuwa tayari juu ya hizo baraka, uko katika mzabibu na utakuwa ukizaa matunda mema. Kwa hakika utawaambia ni mimi niliyotolewa mavazi yale na nikavalishwa haya. Bwana apewe sifa. Situmshangilie Yesu kwa sababu ya hayo, kwa sababu ni wewe utavalishwa mavazi mapya, kwa sababu ni wewe utaondolewa mavazi hayo nyingine na ukavalishwa mavazi nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mavazi ya kiroho, mavazi ya utukufu utavalishwa kwa sababu utakaa ndani ya mzabibu, na siku sio mbali utakuja kujivunia, kwa sababu ni wewe mmoja uliopanda katika roho na utavuna mambo mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu utakuwa tofauti, ni kwa sababu hii si bure tu kuja katika nyumba ya Bwana na kusikiza hilo neno la Mungu, na utaibeba na uende nayo, na utakata kauli nzuri ya kwamba utaishi katika mzabibu. Na tukitoka kwa huu mlango, kila mtu asikie ya kwamba utatafakari mambo hayo masaa yote, wakati wote, kunena kwako. Hebu unene kama mtu ako ameshikanishwa na mzabibu, kwa sababu ukiwa katika mzabibu kunena kwako kutakuwa tofauti. Bwana apewe sifa. Mwenendo yako itakuwa tofauti, haitakuwa ule mtu wa kale atakuwa amekufa ndani yako, na umekuwa kiumbe kipya kilioko katika mzabibu kinaojishikamanisha na huyu Mungu. Bwana asifiwe. Na wewe kwa sababu utakuwa ndani ya Yesu naye ndani yako, utazaa matunda mengi. Na kama neno linavyoendelea katika mstari wa 8, ati ya kwamba tunapofanya hivyo, tunapoendelea kuzaa hayo matunda, ati Mungu wetu huwa anafurahishwa na hayo, na anaona ya kwamba, na anasema ya kwamba tutazaa, tunafanyika wanafunzi wake. Si huu ni mzazi analinga kwa sababu yetu.
Kwa sababu tumefanya matendo mema. Nani hawezi taka mtoto wake aitanishwe na yeye? Anaposikika yeye ndio alishinda. Kama ni Safari Rally, ni mtoto wa Mama Chris, ni mtoto wa Mama Wangoi, ni Mama Jenny, wote. Mama Peter, unasikia huyo ni Peter. Tulimwangalia hapa na nini? Hapa Safari Rally siku ile ilikuja, barabara zikafungwa, lakini mtoto wa Mama Peter ndio alishinda. Angesikia aje? Si angefurahi? Hebu imagine baba yetu anatugoja hivyo. Tuzae matunda mazuri, tukae katika mzabibu ili tuweze kuzaa matunda mazuri na matunda mengi. Na ili anapotutazama hapo chini ndivyo anasema mstari wa 8. Anapoona tumefanya hivyo, anaona kwa hakika watu wamejua wana CFF Elementaita hawa ni wanafunzi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu maongeo yao, mambo yao walibadilika wakawa kitu kimoja. Ukiona mmoja huyu vile anaongea, hata wa mwisho ataongea tu hivyo. Ni watu wa amani, ni watu wa baraka, ni watu wananyenyekea, ni watu hawapendi kujiinua, kwa sababu kujiinua ni kwa muovu shetani. Bwana asifiwe. Naye baba yetu anapotutazama kama wana CFF Elementaita, wao wamejishikanisha kabisa kabisa na mzabibu wa kweli. Bwana apewe sifa. Mzabibu wa kweli anayeitwa Yesu Kristo. Naye baba yetu ndiyo anayepalilia, ni yeye kutuangalia tunataka nini, ni yeye anatushughulikia, ndiposa aweze kutupa chochote tunachohitaji. Tutazaa matunda mazuri. Anapotazama hivyo, anaona kwa hakika tumekuwa wanafunzi wake. Bwana apewe sifa. Ninashukuru Mungu kwa sababu sisi, nina uhakika kama kuna wengine hatutaki kujua, lakini sisi
Alisema atukae ndani yake naye ndani yetu, na ili tuweze kuzaa, na si kuzaa tu, tuzae matunda mengi. Bwana apewe sifa. Kuna neno lingine katika Mathayo 3 mstari wa 10, na ili tuone ya kwamba hali hii ya kukaa katika mzabibu ni nzuri, hali ya kukaa katika Yesu ni nzuri. Siku zote, masaa yote, tuone tunakaa ndani ya Yesu. Tubadilishe maongeo yetu, tubadilishe mienendo yetu, ili tuweze kumzalia matunda mazuri. Na tutasoma ni Mathayo 3 mstari wa 10. Mathayo 3 mstari wa 10. Hata sasa shoka limeshawekwa. Hata sasa shoka lishawekwa tayari kwenye shina la kila mti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Bwana apewe sifa. Ithanwa nĩ rĩige itina-inĩ cia mĩtĩ, na mũtĩ o wothe ũtaciaraga maciaro mega nĩũgatemwo ũikio mwaki-inĩ. Bwana apewe sifa. Hata sasa shoka limeshawekwa. Hata sasa shoka lishawekwa tayari kwenye shina la kiti la kila mti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Bwana apewe sifa. Sijui ni nani anatamani kuwekwa motoni. Hakuna hata mmoja. Lakini neno linatuambia shoka tayari limewekwa. Pole sana. Ni kwa sababu ninaiona ile shoka limewekwa hapa. Unajua si sisi wote kwa jumla, shoka lako na lako na la mwingine. Bwana apewe sifa. Nina langu limewekwa mahala pale. Nisipozaa matunda mazuri nitakatwa na niwekwe, nitupwe na niwekwe motoni. Bwana asifiwe. Lakini sio sisi, katika jina la Yesu tumeamua na kusema sisi wana CFA, sisi wamama, wadugu na wadada na vijana wetu, kwa sababu tunataka baba yetu akafurahi.
Ni juu ya matendo yetu. Sisi si mmoja ya hao. Vile tumesema ni kukumbushwa tu ati shoka kijana Steve limewekwa. Bwana apewe sifa. Peter, shoka limewekwa. Hebu mtu ajitazame na macho ya kiroho aone katika maishani mwako tayari, sinasema tayari shoka limeshawekwa. Bwana asifiwe. Si ati litawekwa, lishawekwa. Kwa hivyo wakati wowote usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa na litawekwa motoni. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu sisi tumekataana na hiyo. Sisi tutakazana kuzaa matunda mazuri. Sisi tutakazana kukaa ndani ya Yesu. Tutakazana kwa sababu Yesu ametuahidi yeye akiwa ndani yetu. Si ni kusema ni sisi tukatae akae ndani yetu. Tukimkubalisha akae ndani yetu. Na kukumkubalisha ni aje? Ni wakati wote tukuwe tukitafakari mambo ya Mungu. Ni tukae tuwe na wingi wa neno la Mungu. Ni tukae tukimpenda Mungu. Ni tukae tumekata kauli ati sisi na jamii zetu, kama vile Joshua alisema ati yeye na nyumba yake watamtukuza Mungu. Na wewe usikie ya kwamba kama ni wewe na moyo wako umekata kauli kuacha yote, tamaa zote za mwili, tamaa zote zinazokufanya ukatoka katika mzabibu, utajua ya kwamba nitaziacha, nitaenda gharama hayao mambo, na ili niweze kuzaa matunda mazuri, na ili Yesu aweze kukaa ndani yangu. Kwa sababu kwa neno lingine anasema yeye hakaagi nyumba imekawa inayo mapepo zinayoishi. Bwana apewe sifa. Ndaikaraga nyumba njake nĩ nduĩra. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye hutamani kukaa ndani ya moyo msafi. Bwana apewe sifa. Na moyo msafi ni yule utakayokaa katika mzabibu. Na ili mzabibu Yesu, na Yesu ndiye mzabibu. Naye Yesu akae ndani yako na wewe ukae ndani yake, na ili akuwezeshe kuzaa matunda mazuri na kuzaa matunda mengi. Bwana asifiwe. Ndiposa chochote utakachokuwa ukiomba Bwana aweze kukupa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakuna jambo lingine zuri, ni kukaa tu ndani ya Yesu, ni kukaa katika mzabibu, na ili utuweze kuzaa matunda mema. Na ninatumainia kutoka sasa tutaweza kuzaa matunda mema. Hakuna kitu kitatuzuia. Yeyote ulipo, pahali popote ulipo, pahali utakao ukitembea, utafanya mambo mema yatakayo mfurahisha Mungu wetu. Na atakapokuwa akikutazama anasema kwa hakika huyu ni mwanafunzi wangu. Bwana apewe sifa. Afurahishwa na wewe. Mahali pengine pameandikika, alipotazama Joshua na Caleb alisema hawa ndiyo ninayopendezwa nao. Bwana apewe sifa. Na ombi langu niwajulishe, ningependa hata wewe tuombe pamoja, na ikuwe ombi letu. Mungu wetu atakapokuwa akitazama hili kanisa apendezwa nalo. Hatutataka kujua ni ngapi ziliomo dunia hii, lakini tujue ukumbi huu Mungu wetu anapotutazama afurahishwa na sisi. Na kwa hakika ninawajulisha na ninawaambia kwa ukweli, Mungu akifurahishwa na sisi, hey, mtasimamisha magari mahala hapa. Bwana asifiwe. Na sio hapa, sisi tutakuwa na kiwanja kikubwa, kishamba kikubwa, kanisa kubwa na parking nyingi. Hebu hesabu gari yako mahala hapo, hebu hesabu ploti zako nyingi hapo hapo na hapo na nchi, dunia nzima. Bwana asifiwe. Ni jinsi tu vile tu tumfurahishe. Mtoto wa rais akifurahishwa na mtoto huyo akifurahishwa baba yake, na ni rahisi kama saa hizi tuko na Dr. William Ruto, huyo mtoto wake baba yake afurahishwa naye, mnahitaji atafanya nini? Kama hakuwa ameendesha ndege, anaweza iendesha. Bwana apewe sifa.
Nasi ni namna hiyo. Hebu tuone ya kwamba, na waomba tafadhalini, rekei tuke kwĩ Ngai, wacheni tukuje kwa Mungu. Na wahakikishia huyu Mungu kama vile amesema, yeye hadanganyiki na yeye ni wa ukweli. Tunapofanya jinsi anavyopenda, tuende gharama ya mambo nyingi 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 ili tumfurahishe, kwa hakika maisha yako itabadilika. Kwa hivyo tuone ya kwamba kila mtu tunapoendelea na hii safari tunamfurahisha Mungu, ili tunapokuja kama ushirika tusikie ya kwamba breakthrough ile iko mahala hapa, ni watoto wa nyumba moja wanamfurahisha baba yao, naye Mungu anashuka, kwa sababu tutakuwa na maushuhuda, tunapitana hapa na pale vile Mungu ametenda. Kwa sababu ninaendelea kuwaombea, ninataka muwe ushuhuda mahala hapa, kwa sababu Mungu atawafungulia milango, kwa sababu Mungu anawatoa katika hii hali awapeleke nyingine. Huyu Mungu mimi ninamjua, nimemtambua, nimemjua. Mimi ninamwambia Mungu yule mimi amenitendea, Mungu yule amenifikisha hapa. Waliokuwa mahala hapa siku ya kwanza, niliwaambia nilikuwa mgonjwa miaka 7, na hiyo haikujalisha hata kama hiyo safari ilikuwa namna gani, lakini siku ya leo ninasimulia matendo yake Mungu. Na wewe je, hata wewe utakuwa na huo ushuhuda. Huyu Mungu ni jana, leo na hata milele. Hakuna jambo hawezi fanya. Na kwa hivyo tukae ndani yake. Na kwa hivyo wacha tukae katika mzabibu. Hebu tuzalie Mungu matunda mema na matunda mengi. Tutafanya bidii hali ya kuzaa. Unapokuwa mahala popote, enda ukiambiaga mwingine siku ya Jumapili ama ya Alhamisi, hebu na tuenende katika fellowship. Na hata umwambie neno la Mungu ni zuri. Utakapofanya hivyo utaendelea kuzaa matunda yatakayopendeza Mungu. Pahali popote wanafunzi mko, endeleeni kumwakilisha Mungu. Wacha mjulikane nyinyi ni tofauti. Nyinyi si wale wa kawaida pita. Nyinyi mlibadilika. Mlipokuja hapa CFM na mkaokoka, mumefanya nyinyi ni viumbe mpya. Mtu wa kale ashakufa. Wewe si Peter na Steve wa siku ile. Wewe huwezi chapa mtoto mwingine. Bwana apewe sifa. Utamwambia Yesu akutende mema kwa sababu hujui vile unasema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutaendelea hivyo, na hapa tutafanya mambo makuu. Hapa tutasherehekea hawa vijana wetu na mambo makuu. Wamama, mtafurahia uzao wa tumbo zenu katika jina lake Yesu. Bwana awabariki sana. Mpokee neema ya baraka na kupanuliwa mipaka na njia kubwa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tutamalizia ibada yetu hapo, na ndugu yetu utatuwekea ule wimbo wa Karangu.